Mtazamaji wa Wapo TV, hapa ni Upanga jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa CCC ambapo kongamano kubwa la viongozi wa makanisa ya Kipentekoste Tanzania chini ya Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT linafanyika. Na kando ya kongamano hilo basi ninazungumza na Askofu Mkuu Daktari Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa makanisa ya TAG, lakini pia mwenyekiti mteule wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT, ambaye chini ya uangalizi wake kongamano hili limekuwepo. Utapata sasa kusikia Baba Askofu Daktari Barnabas Mtokambali anatuambia nini. Tutazungumza naye mambo kadha wa kadha. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Wapo Media, tunashukuru sana watazamaji wa TV pamoja na redio za Wapo kujiunga nasi katika kipindi hiki, na Mungu awabariki sana.
Naam, Baba Askofu, bila shaka mtazamaji na msikilizaji angependa kukusikia sasa. CPCT imekuwepo kwa miaka 31. Una maoni gani juu ya uwepo wa chombo hiki? Je, ulimwengu wa Kipentekoste utarajie tija kwa kuendelea kuwepo kwake?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji Edna kutoka Wapo TV na Wapo Media. Chombo hiki cha Baraza la Wapentekoste hapa nchini kama ulivyosema kimekuwepo hapa nchini kwa miaka hii 31, na katika miaka hii 31 tumekuwa na mwenyekiti wa kwanza kabisa wa baraza hili, ndugu yetu Dr. Sylvester Gamanywa ambaye kwa neema ya Mungu ndiye mchungaji anayesimamia huduma ya Wapo TV na Wapo Media na kanisa la Wapo International. Na baada ya yeye kukaa ofisini kwa miaka 12, hatimaye alikuja mkurugenzi mwingine anaitwa Askofu David Batenzi. Batenzi yeye ndiye askofu mkuu wa makanisa ya FPCT, yani Free Pentecostal Church hapa Tanzania. Lakini pia yeye ni mwenyekiti wa makanisa ya Kiswedish katika Afrika ya Mashariki, na yeye amesimamia umoja huu kwa muda mrefu, karibu sawa na muda ule ule aliosimamia mtumishi wa Mungu Gamanywa. Na baada ya yeye amekuja mwenyekiti mwingine anaitwa Mchungaji Konki. Askofu Konki ni askofu mkuu wa makanisa ya Elim Pentecoste hapa Tanzania, na amefanya kazi kubwa na kazi nzuri Askofu Konki ya kuitambulisha CPCT katika taasisi mbalimbali za nchi na taasisi mbalimbali za kiserikali. Mimi ni mwenyekiti mteule wa awamu ya nne sasa ya maongozi na makuzi na maendeleo ya chombo hiki cha Baraza Kuu la Wapentekoste wote hapa nchini. Na katika miaka hii 31 kazi kubwa iliyofanyika hasa ni kuijengea baraza hili msingi imara na msingi madhubuti. Kama wote tujuavyo kwamba nyumba ni msingi.
Ndio.
Nyumba ni msingi.
Ndio.
Na msingi ukiwa imara, msingi ukiwa madhubuti, basi pia nyumba itakuwa imara na nyumba pia itakuwa madhubuti. Kwa hiyo wazee wetu hawa wa imani na viongozi wetu hawa wakuu walionitangulia wamefanya kazi nzuri sana na kubwa sana ya kuweka msingi imara kimuundo, kitaasisi. Na sasa mimi nimechaguliwa na katika awamu hii ya nne kazi yetu kubwa ni kujenga juu ya msingi imara ambao umekwisha kuwekwa tayari. Kwa hiyo CPCT ipate kuta nzuri, ipate paa nzuri na ikiwezekana ipate finishing.
Na watu waweze kuishi kwa raha ndani yake. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi kubwa. Na kazi kubwa pia ni kuwakusanya walio nje ya umoja huu wa Kipentekoste ili nao wawe sehemu ya umoja huu wa Kipentekoste. Na kwa kweli kazi yetu kama umoja ni kubwa sana, ni tatu. Jambo la kwanza, kuhakikisha tunajenga mahusiano mazuri na Mungu aliye mbinguni, kwa sababu Mungu ndani yetu na sisi ndani ya Mungu ndio kila kitu. Lakini jambo la pili, kukuza viongozi, kuwawezesha viongozi wa madhehebu mbalimbali waweze kufanya kazi zao za kuongoza madhehebu yao kwa ubora zaidi, kwa mapana na kwa kina chote ambacho Mungu anakitaka. Lakini jambo la tatu muhimu sana kwa CPCT ni kushiriki katika mustakabali wa maendeleo ya taifa letu la Tanzania kama CPCT, lakini pamoja na wanachama wake kwa ujumla, kwa sababu huwezi wewe kuishi kwenye nchi maskini kama Tanzania na ukawa taasisi ya Kitanzania halafu usishiriki katika kuondoa umaskini wa nchi kama ya kwetu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwatia moyo wanachama wote wa CPCT na CPCT yenyewe kushiriki katika shughuli mbalimbali za kuliletea maendeleo ya kiuchumi taifa letu na maendeleo ya jamii nzima ya Watanzania kwa ujumla wake.
Msikilizaji na mtazamaji, kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia, ni Daktari Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa makanisa ya TAG ambaye ni mwenyekiti mteule wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT, akizungumza nasi. Na alikuwa akijibu swali nililomuuliza, anazungumziaje miaka 31 wa CPCT na je, ulimwengu wa Kipentekoste utarajie tija kuwepo kwa baraza hilo kwa siku zijazo? Baba Askofu, asante sana kwa majibu mazuri.
Unakaribishwa, karibu sana.
Askofu, kongamano hili kubwa kabisa lililoandaliwa na CPCT unalizungumziaje? Kwa sababu jamii ya Kipentekoste imekuwa ikipitia changamoto nyingi. Je, tutarajie nini mara baada ya kuhitimika kwa kongamano hili?
Nashukuru sana mtangazaji. Unajua sisi kama Wapentekoste hapa nchini tunamshukuru Mungu sana kuwa na chombo hiki cha Baraza la Wapentekoste hapa Tanzania. Na chombo hiki cha baraza kina malengo makubwa matano, na ndiyo malengo makubwa ya kongamano hili ambalo tunalifanya hapa hivi leo. Lengo letu la kwanza ni to be connected with God. Kwamba kama Wapentekoste tujenge mahusiano mazuri na Mungu wetu. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na akili zako zote. Sasa na hii ndiyo kazi kubwa ya kukomaza na kuboresha uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu Yesu akiwa ndani yetu na sisi tukiwa ndani ya Yesu, basi tunaweza kufanya lolote lile likafanikiwa, kwa sababu kila safari bora ya mafanikio yapaswa ianzwe na Mungu. Kwa hiyo ndio kusudi letu la kwanza kabisa. Na kusudi letu la pili la kongamano hili ni ushirika. Ushirika ni umoja, ni upendano. Kujenga umoja, kujenga ushirika, kujenga upendano baina yetu wa Pentekoste. Neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba mwili wa Kristo ni mmoja, lakini mwili huu una viungo mbalimbali, kama ambavyo ulivyo mwili wa mwanadamu ni mmoja, lakini una viungo mbalimbali. Na ndivyo lilivyo baraza hili. Ni baraza moja, lakini ina madhehebu mbalimbali. Sasa kuwa madhehebu mbalimbali hakusitufanye sisi pia tukawa Mbalimbali. So there have to be unity in diversity, kuwepo umoja katika wingi na kuwepo wingi katika umoja. Diversity in unity and unity in diversity. Kwa hiyo unawezaje sasa kuimarisha umoja, upendano na mshikamano? Ni kuja pamoja. Ni kuja pamoja. Tunapokuja pamoja namna hii, basi ule umoja unakuwa cemented, unakuwa glued, yani unakuwa unagandishwa zaidi, unaungamanishwa zaidi na kushikamanishwa zaidi. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kongamano hili, na kama ulivyoona ndugu mtangazaji, tunao hapa wachungaji, tunao hapa waalimu, tunao hapa wainjilisti, tunao hapa mitume na manabii, tunao mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Lakini sababu ya tatu ya kongamano hili ni kujengana. Kujengana ni edification. We edify one another. Unajua sisi kama baraza, msingi wetu wa Ukristo wetu ni neno la Mungu, kwa sababu utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru, na kweli usioijua haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo tuko hapa kujengana kila mmoja na mwenzake katika mambo yale tuliyoitiwa, katika mambo yale tuliyopewa na Mungu, katika mambo yale tuliyoagizwa na Mungu kutenda hapa duniani, ili kila mmoja wetu asiwepo mtu wa kuipungukia imani, asiwepo mtu wa kuipungukia neema ya Mungu. Kwa hiyo tuko hapa kutiana nguvu au kuwezeshana kila mmoja na mwenzake katika imani na katika wito na katika mwenendo na katika tabia, katika usemi, katika maisha ya Kipentekoste kwa ujumla. Sababu ya nne ya kongamano hili ni utumishi. Ni utumishi. Unajua kanisa la Mungu linalo jukumu la utumishi. Utumishi wa kwanza wa kanisa ni utumishi wa kinabii. Utumishi wa kinabii wa kanisa maana yake tunapokea yaliyo ya Mungu na kuwaletea wanadamu. Kwa hiyo kanisa ni mwakilishi wa Mungu kwa wanadamu hapa duniani. Na utumishi wa pili wa kanisa ni wa kikuhani. Utumishi wa kikuhani maana yake kanisa ni mwakilishi wa wanadamu mbele za Mungu. Kwa hiyo kanisa lipo kumuunganisha mwanadamu na yale yote anayopitia kiroho, anayopitia mwanadamu kijamii, anayopitia kiakili, anayopitia kihisia, mwanadamu anayopitia katika hali zote za maisha yake. Sasa kanisa liko anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitafanya nini?
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Wanadamu wana mizigo mingi ya aina nyingi. Sasa kanisa lina mconnect mwanadamu na nani? Na Mungu. Na Mungu. Sasa tuko hapa, huo ni wajibu wa kwanza wa kanisa. Wajibu wa pili wa kanisa ndio huo nimesema wa kikuhani, kumconnect na Mungu. Wajibu wa tatu wa kanisa ni ufalme. Ufalme ni kumiliki na kutawala. Kwamba tunao wajibu kama kanisa ya kuwezesha uchumi, tunao wajibu wa kuwezesha biashara, tunao wajibu wa kuwezesha maeneo mbalimbali ya maendeleo ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu sio kiroho tu, mwanadamu ni kimwili, mwanadamu ni kijamii. Kwa hiyo ndiyo tunasema ruling and reigning. Bwana akasema mkamiliki na kutawala. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kazi hiyo ya kumiliki na kutawala. Sasa baraza hili na kongamano hili ni mwezeshaji, is an empowerment agent wa mwili wa Kristo wa Wapentekoste katika maeneo hayo yote. Na kazi ya Ya tano ya baraza hili au ya kongamano hili ni kuchochea utimilifu wa agizo kuu wa agizo kuu. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa.
Mote kiumbe kubatizwa ataokoka, atahukumiwa.
Kwa hiyo hilo ndilo jukumu mama la kanisa. Tunasema the primary role of the church or the primary reason of existence of the church, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo tuko hapa ku accelerate au kufoster, kuongeza kasi ya kutimiliza kwa agizo kuu, kuongeza kasi ya kuvuna roho zilizopotea, kuongeza kasi ya upandaji wa makanisa, kuongeza kasi ya uinjilishaji, ili hatimaye kila kijiji cha Tanzania na kila kitongoji cha Tanzania kiwe na kanisa hai la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hili ndilo sababu ya kongamano hili, na ili kufikia malengo hayo tunao wanenaji na tunayo masomo. Tunalo somo muhimu sana linalohusu uongozi, uongozi ambalo linafundishwa na askofu mkuu wa makanisa ya FPCT hapa Tanzania, ndugu yetu mchungaji Steven Mulenga. Tunalo somo muhimu sana kuhusu uinjilisti, uinjilishaji neno jingine la sasa hilo ambalo linafundishwa na mwinjilisti wa kitaifa na kimataifa Johannes Amriza kutoka Sweden.
Uinjilishaji.
Tunalo somo muhimu sana Ijue CPCT, inayoletwa na kiongozi wa kwanza wa CPCT, Askofu Dr. Sylvester Gamanywa. Tunalo somo zuri sana juu ya misingi ya imani ya Kipentekoste na utetezi wa imani ya Kipentekoste, somo ambalo linaletwa na mtumishi wa Mungu, katibu mkuu mstaafu wa awamu ya pili na awamu ya tatu Elingalami, mchungaji Elingalami Munisi. Tunalo somo zuri sana juu ya zijue siri za mafanikio ya huduma, siri za mafanikio ya utumishi. Na hili somo linaletwa na mtumishi ambaye amemtumikia Mungu zaidi ya miaka 50, ndugu yetu Billy Winston kutoka Chicago, United States, ambaye ana kanisa kubwa sana na Mungu amemtumia sana duniani kote. Anafundisha somo hili. Tunalo somo zuri sana linalofundishwa na ndugu yetu Askofu Dr. Alex Mitala kutoka Uganda, ambaye amekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Pentekoste Uganda kwa miaka 10, kuhusu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio utofauti wa imani yetu kama wa Pentekoste. Kwa hiyo anafundisha somo hili. Na halafu niko mimi mwenyewe mwenyekiti mteule nafundisha somo juu ya uamsho, kuliita kanisa kurudi kwenye standard. Maana standard ya kanisa haiko Marekani wala haiko Ulaya. Bureau of Standard ya kanisa ni kitabu cha Matendo ya Mitume, ni Yesu Kristo na matendo yake. Hiyo ndio standard. Unaweza kujifunza anywhere around the world, lakini nobody in the world is the standard. The standard of the church is the book of Acts. Ni kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume, ni kitabu cha Matendo ya Mitume, na standard au kiwango halisi cha kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo somo langu mimi mwenyekiti mteule ninawaita Wapentekoste wote turudi kwenye kiwango. Turudi kwenye kiwango. Lakini pia tunazo kwaya 8 kutoka makanisa 8 tofauti ya Kipentekoste zinazohudumu hapa kila siku. Tunayo praise team Kabambe Kutoka makanisa hii praise team imeunganishwa, timu ya kusifu na kuabudu na uimbaji imeunganishwa na wanachama kutoka madhehebu nane, zaidi ya nane, inayotuongoza katika kusifu na kuabudu. Na tunamshukuru Mungu sana sana sana. Lakini pia na tusisahau tunaye Dr. Dominic Yeo kutoka Singapore, ambaye yeye ni mwakilishi wa rais wa Umoja wa Wapentekoste wote duniani, ambako mimi pia ni mjumbe wa halmashauri kuu wa hiyo Pentekoste. Yeye anakuja kumwakilisha rais wa Wapentekoste wote duniani, na yeye ni mnenaji wetu wa somo zuri sana linaloitwa somo la kukua na kuzidishwa kwa kanisa. Yeye pia ni askofu mkuu wa makanisa Assemblies of God Singapore, lakini pia Dominic Yeo ndiye katibu mkuu wa umoja wa makanisa yote Assemblies of God duniani. Ndiye atazungumza somo hili la kuzidishwa na kukua kwa kanisa. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo maaskofu wote wa Kipentekoste wa jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, wachungaji wote wa Kipentekoste bila kujali dhehebu, bila kujali dini, njoo katika mkutano huu. Tunaanza kila siku saa 2 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Come one and come all and let us bring the heaven down as we fellowship together. Njoo mmoja, njoo wote, hebu tushushe utukufu wa Mungu. Ushirika wa CPCT, Baraza la Kuu la Wapentekoste wote nchini na serikali. Unajua serikali yenyewe inasimamia outer part of the body. Unajua mwanadamu is dichotomy in nature. Mwanadamu ni kiroho na mwanadamu ni kimwili. Kwa hiyo mwanadamu ana utu wa ndani na mwanadamu ana utu wa nje. Sasa serikali inasimamia mambo yote ya utu wa nje ya mwanadamu hapa duniani. Ndio maana anaitwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu hata hiyo outer part anayoisimamia Mungu ndio ameifanya. Mungu ndio ameifanya. Mambo yote ya elimu dunia wenzetu wanaita afya, wao wanasimamia. Ulinzi na usalama kwa ujumla wake, wao wanasimamia. Maendeleo ya hali na mali kwa ujumla wake serikali inasimamia. Kwa hiyo hata sisi kanisa tukitaka ardhi ya ujenzi wa makanisa wao wanatoa. Ninyi wapo mlikuwa mnahitaji vibali vya TV na vibali vya redio wao wanatoa. Na sisi huu umoja wa CPCT una vyombo vingi vya habari unavyomiliki kwa kutumia madhehebu wanachama. Tunapata vibali kutoka kwao. Tukitaka ardhi ya kujenga makanisa tunapata kibali kutoka kwao. Tunataka kufanya mikutano ya uinjilishaji tunapata vibali kutoka serikalini. Haya, tunataka registration, yani tuwe legally recognized na tupate ruhusa ya kuoperate nchini, kufanya kazi nchini, tunapata kibali kutoka serikalini. Na katika mkutano huu pia tunatarajia serikali itakuja na ujumbe kutoka serikalini utakuja. Kwa hiyo tunapata kanisa linahitaji sana serikali. Lakini pia sisi kama CPCT na kama kanisa mwili wa Kristo hapa nchini tunashughulikia roho za watu. That's our primary focus. Haya mengine tunayafanya ili kuisaidia serikali. Wanasema church or religious institution and the government partnership. Kuna PPP, public sijui private partnership sijui. Na sisi vivyo tuna religious institution and the government partnership, ushirika, kwamba kuna mambo ambayo sisi kama kanisa pia tunachangia katika yale ambayo serikali inafanya. Hayo ndio mahusiano. Katika madhehebu wanachama wa CPCT tuna shule za chekechea kwa mamia.
Nchi nzima, kwa maelfu nchi nzima. Tuna shule za msingi, tuna shule za sekondari, tuna vyuo, na tunajenga, tunakusaidia kujenga vyuo vikuu pia, tuna mahospitali kuanzia dispensary, health center mpaka mahospitali, yapo mengi. Tunamiliki vyombo vya habari, tunachukua takwimu sasa hivi, tutakuwa tayari kusema idadi. Tunamiliki vyombo vya habari vingi kuanzia online TV, radios, radio, na tunamiliki mpaka TV nyingi. By the way, hongera Wapo kwa kuanzisha live TV, maana mlikuwa online, sasa mko live.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Na nawatia moyo watazamaji mnaosikiliza mahojiano haya. Tulianza kuwa na TV hapa Tanzania ya ATN, ambayo ilikuwa inasimamiwa na Venon, Mpentekoste mwenzetu huyu, na baadaye ikaja TV ya Kipentekoste. Sasa hii TV hii ikaja TV ya Joy TV Zanzibar, inayosimamiwa na baba mchungaji Dickson Kaganga kutoka kanisa letu la Zanzibar. Na sasa kwa TV ya Kipentekoste hii ni ya tatu. Wapo, mnaita Wapo Wapo TV.
TV.
Hii ni ya tatu sasa. Kwa hiyo Wapentekoste jamani, tunavuma. TV tatu zinamilikiwa na Wapentekoste. Na nawatia moyo Wapentekoste wengine, anzisheni TV, kwa sababu katika ulimwengu wa .com generation, vyombo vya habari ndio influencer. Ndio influencer. Kwa lazima kama Wapentekoste ili tukiwezeshe kizazi cha sasa cha vijana hawa wa sasa wa kizazi hiki cha sasa, lazima tutake tusitake tuwekeze kwenye vyombo vya habari, maana ndiko ulimwengu wa vijana uliko, na asilimia karibu 65 mpaka 70 ya Watanzania ni hao vijana. Kwa hiyo hongereni sana Wapo TV na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante.
Kwa hiyo sisi sasa tunasimamia hii eneo, sio tu tunafanya ushirika wenza na serikali katika maendeleo, lakini sisi kama kanisa tunamwezesha mwanadamu kiroho. Sasa wewe unashika kiroho upande na mwingine anashika kimwili. Sasa hawa watu wasipohusiana mambo hayawezi kwenda. Mambo hayawezi kwenda. Yaani utake usitake, kanisa utahitaji ushirika na serikali. Na utake usitake, serikali itahitaji ushirika na nini? Na kanisa. Kwa hiyo huo ndio ushirika uliopo kati ya serikali na taifa. Lakini sisi tuna wajibu mwingine mkubwa zaidi, kwa sababu tumepewa wajibu kama kanisa wa kuwa chumvi ya taifa. Unaona, eh? Tumepewa wajibu wa kuwa chumvi ya kanisa. Sasa Edna, unajua chumvi kwanza inaponya, is a healing agent. Kwa hiyo kanisa ni chombo cha uponyaji wa taifa. Pili, chumvi inalinda, preservative agent. Kwa hiyo kanisa ni mlinzi wa taifa. Ni mlinzi wa taifa. Halafu tatu, chumvi ina transform, inaleta mabadiliko. Wewe unachukua nyama chupuchupu hivi, ukiwa kwenye chumvi taste yake inabadilika. Kwa sababu chumvi ina transform. Kwa hiyo kanisa is a transforming agent wa taifa. Wa taifa. Na hata tunaposikia mambo haya ya kupotoka kwa maadili, kumomonyoka kwa maadili, kurudi nyuma kwa maadili, nimeona kuna blaming game ya kunyosheana vidole, wewe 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 wewe, lakini ukweli yawezekana sisi kama kanisa hatujatimiza wajibu wetu ipasavyo mpaka taifa kufikia hapa, kufikia hapa. Sisi taasisi za kiroho hatujatimiza wajibu wetu ipasavyo. Kwa hiyo tusitoe Boriti wanasema usitoe nini?
Kibanzi.
Kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati wewe mwenyewe kuna nini?
La mwenzako. Boriti.
Na boriti. Kwa hiyo mimi napenda sana mambo makubwa kama haya yanapotokea ku introspect ourselves kama taasisi za Mungu. Tusiseme tu fulani bunge, tusiseme tu raisi, tusiseme tu, japo kila mmoja ana role ya kuplay. Lakini nikisema makao makuu ya maadili ni taasisi za kidini. Makao makuu ya maadili ni sisi kanisa. Kwa kuna namna ambavyo tumezembea mahali fulani. Ndio maana Edna, mkutano huu pamoja na mambo yote tunasema we want to rebrand and we want to reposition ourselves. Mimi natoa wito kwa Watanzania wote kwa ujumla, popote pale ulipo na popote pale anaponisikiliza, mambo matatu. Jambo la kwanza, Watanzania, kila mmoja wetu awe na maono makubwa ya maisha yake na awe na maono makubwa ya maendeleo ya taifa letu. Kila Mtanzania, think big, plan big na act big. Fikiri makubwa, panga makubwa, waza makubwa na tenda makubwa, ili maisha yako binafsi yaende mbali na maisha ya taifa na maisha ya kanisa yaende mbali. Jambo la pili ambalo nataka kuwaasa Watanzania wote ni umoja, upendano na mshikamano. Mahali penye umoja mambo makubwa yanafanyika. Mahali penye umoja kuna maendeleo. Jambo la tatu ambalo napenda kuwatia moyo wa Tanzania ni swala zima la kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa juhudi, hasa hasa kizazi cha leo. No sweat, no sweet. Kama hakuna kuvuja jasho, usitegemee tamu. No pain, no gain. Kama huko tayari kufanya kwa nguvu na kwa bidii, usitegemee mafanikio. Kwa hiyo na asiyefanya kazi nini asile. Kwa hiyo hebu vijana wa kizazi cha leo tufanye kazi kwa bidii. Mtu asiseme hakuna ajira. Ajira hazipo, lakini kazi zimejaa tele na kazi ni nyingi mno mno mno. Na niombe sana kwamba pia mifumo ya serikali, hili jambo la kufanya kazi kwa bidii ifungue milango. Ndugu zangu, huko duniani kuna kazi nyingi sana. Kuna kazi nyingi sana. Yaani ukienda nchi za mbalimbali za dunia, nilikwenda juzi juzi hapa Asia, watu wanatafuta wafanyakazi. Nimeenda juzi Marekani, watu wanatafuta wafanyakazi. Unakuta matangazo ya kutaka wafanyakazi kila mahali. Canada, watu wanatafuta wafanyakazi. Kwa hiyo naomba tusiangalie tu somo la ajira la hapa Tanzania, tuangalie somo la ajira la dunia nzima. Swala la maadili kwa ujumla, Baraza la Maaskofu la CPCT ambao linafanywa na maaskofu jumla 128 wanachama wa CPCT, yani Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, limeandaa tamko maalum na maelekezo maalum, na kabla ya kufika siku ya Ijumaa tutatoa tamko rasmi na maelekezo rasmi. Najua makanisa binafsi moja moja yametoa matamko mbalimbali na maelekezo mbalimbali kwa wanachama wake na kwa wadau mbalimbali, na sisi kabisa tutatoa kama baraza tamko hilo. Kwa hiyo tarajia tamko, na ni tamko kweli kweli. Lakini jambo la pili kuhusu watu wenye ulemavu, sisi kama kanisa tunashiriki sana katika eneo hilo. Labda nikupe ushuhuda wangu mimi binafsi. Mimi pia ni mchungaji wa kanisa zuri sana la TAG pale Morogoro. Na katika kanisa letu pale Morogoro tuna jumla ya ibada 5 kila Jumapili asubuhi. Na moja kati ya ibada kubwa sana tunayoifanya ni ibada, tumeanzisha kanisa la walemavu wasioweza kusikia. Na tuna jumla ya walemavu wanaokaribia 80 katika kanisa hili la wasioweza kusikia. Na mpaka sasa Kwa muda wa miaka 2 karibu na nusu tangu kanisa limeanza, tumekwisha kufunga ndoa mbili
Haleluya.
za walemavu wasioweza kusikia.
Amina.
Kwa hiyo na we bwana uje Morogoro, kama hujaoa nikufungie ndoa. Wasioweza kusikia.
Ndiyo.
Na tunawafikia kiroho wao na familia zao, tunawafikia kimwili, tunawafikia kijamii na kwa hiyo huu ni moja kati ya utumishi wetu na huu ni moja kati ya wito wetu, kuwatafuta waliopotea wa nyanja zote, walio wazima na walio walemavu. Na kwa hiyo, na kuhusu vyombo vya habari kufanya vipindi pale Morogoro pia, TAG inamiliki radio inaitwa Zoe FM, na hii Zoe FM kuna kipindi ambavyo wanafanya redioni kwa ajili ya kuwafikia walemavu, na wanaandaa vipindi maalum na wanafanya vile vipindi, na vile vipindi vimesaidia sana kusensitize na kubring awareness juu ya watu hawa wenye ulemavu wa kusikia. Kwa hiyo mtangazaji, hatuvumi lakini tupo.